Viongozi wa kijiji cha Mbigili kilichopo wilaya Kilosa mkoani Morogoro pamoja na diwani wa kata hiyo ya Mbigili Watende Mzee wameitisha mkutano wa dharura wa kijiji hicho kwa lengo la kujadili baadhi ya watu wanaovamia ardhi ya kijiji hicho bila kufuata taratibu. Wakizungumza wakati wa mkutano wa hadhara, wananchi hao wamesema baadhi ya viongozi wa vijiji wamekuwa chanzo kwa kushindwa kusimamia sheria, huku wakitumia madaraka yao vibaya kuwapokonya ardhi kinguvu wenyeji ambao waliyapata mashamba kihalali, ambapo wameomba serikali kuweza kuangalia namna ya kuzungumza na wananchi hao ambao walipata mashamba yao kihalali ili waweze kuwagaia wananchi wengine bila kutumia nguvu. Viongozi wa vijiji hivyo akiwemo mtendaji wa kijiji hicho Bwana Bilton Mshami na diwani wa kata ya Mbigili Watende Mzee wamekiri kuwepo kwa changamoto hiyo na kuahidi kuitatia ufumbuzi.
Mimi maoni yangu ni kwamba wapo wananchi ambao hawana maeneo. Kama mnamtambua kwamba huyu mtu Michael Ago amepewa eka 10 na ni halali, ni haki yake, basi hebu muachieni hizo eka 10 ili eka 5 hii apate huyu ambaye aliyekuwa hana eneo. Lakini pia tuondoke na hilo, wapo baadhi ya watu ambao tayari wana mbuga ya heka kila maeneo. Leo yuko Miluziluzi ana eka 30, Migongoni ana eka 60, wapi ana eka 70. Ukiuliza hoja kwamba uligaiwa na nani, anakwambia niligaiwa na serikali iliyopita, kwa sababu viongozi walishaondoka. Lakini hebu jaribuni sasa kujiridhisha kama viongozi kwamba kama maeneo matatu yaligaiwa, basi hebu muite hata ile serikali ya nyuma. Tunaomba pia muishirikishe na serikali za nyuma za awali kwamba hizo zinatambua kwamba huyo mtu aligaiwa maeneo hayo, na kama aligaiwa maeneo hayo, je, aligaiwa kihalali? Maana inawezekana watu wakazunguka migongo kwa sababu serikali hiyo ya nyuma haipo tangu zamani na wala hawaitwi, hamuwashirikishi. Na ndio maana wanasema tu kwamba pale nilipewagwa enzi ile ya Juma Chewe, pale nilipewa enzi ile ya Juma Mpishi, maana alikuwa mwenyekiti pale, alikuwa nani Malukwi. Maeneo yote wamekuwa wamechukua watoto zetu, wanashindwa kupata maeneo.
Ardhi imeonekana kwamba ndiyo njia ya watu kujipatia kipato na kujenga majumba yao makubwa kupitia katika ardhi. Kwa maana hiyo wanapatikana watu ndani ya kijiji, si kwamba wanachukua ardhi kwa ajili ya kutaka kulima, bali wanakamata hapa eka 70 tena kwa nguvu zote pale ekari 100 ili akatafute watu kuja kuwauzia. Kesho kutwa anaenda kukamata sehemu nyingine, kesho kutwa anakwenda kukamata sehemu nyingine, na yuko tayari hapa hata amchinje mtu, lakini ile ardhi yake lazima ibaki, aendelee kuiuza. Mheshimiwa mtendaji kama mlinzi wa amani, Mheshimiwa mwenyekiti kama ndio mwenye ardhi uliyokabidhiwa kusimamia ardhi kupitia mkuu, unamwakilisha mkuu wa wilaya na rais, niseme tusitazamane usoni, tusitazamane usoni katika kutetea maisha ya wanakijiji. Upatikane mfumo ambaye unayekubalika iwapo mtu huyu alikuwa na ekari 10, hatima yake kutoka katika ekari 10 hizi akaenda akavamia eneo lingine, tuangalie uhalisia wake ulikuwa wapi, huku nani kakuleta huko. Tunasema huyo mtu amevamia, na kama amevamia basi sheria ichukue mkondo wake ili waliosalia nao wapate nini? Ardhi, sio vinginevyo. Hatuna maana kwamba tuwanyang'anye watu maeneo ambayo walikuwa wakiyatumia huko nyuma vizuri, lakini wako watu ambao sasa hivi wamegundua kijiji hiki watu wamelala na viongozi wake wamelala. Katika kulala huku ndio kunasababisha mtu kwa mabavu yake, mtu kwa pesa zake anyang'anye ardhi katika nguvu yoyote ile. Lazima watu achukue akauze. Tusifikie mahali kwa kubalia watu wa aina hii. Tufikie mahali tukiona kwamba sisi wote tuko sawa na wote tunastahili kuishi kijijini na wote tunastahili kuwa na ardhi ili tuweze kulelea vizazi vyetu vijavyo.
Mbigili safi. Baraza la wazee silipo, naomba hilo likaketi, sawa, likakae, litatoka kule na orodha ya watu ya wajumbe wanaotakiwa kwenda kule kuunganisha na viongozi ambao wamefanya nini, wametajwa. Lakini itifaki na mwongozo, ofisi yangu ya kijiji, yani kuanzia mwenyekiti na mtendaji na wajumbe wangu wa halmashauri mpaka wetu, natuambia jambo lililotushinda hapa tunalipeleka wilayani. Hatulipeleki kwa waziri mkuu, hatupeleki kwa mkuu wa mkoa. Kwanza kabla tujakwenda wilayani, tunalipeleka kwenye baraza la maendeleo la kata, ambako huko ndio mheshimiwa diwani ni mwenyekiti. Diwani pale likimshinda itifaki namwambia anabeba anapeleka wilayani. Wilayani kule ndio inaanza itifaki nyingine. Sasa niombe, tunapokuwa tunasema ikaundwe tume, Ina maana kwamba utaratibu mwingine nje na utaratibu wa kiserikali ukafanya nini? Ukatumike. Lakini mimi wa kwangu nikimaliza hapa kiutaratibu wangu, muhtasari wangu nauandika vizuri sana na mahudhurio yenu. Napeleka kwenye kata, napeleka kwa afisa tarafa, napeleka wilayani. Hapo ndo nimemaliza, mikono mfukoni. Ambako sasa nyinyi mnasema hamkuamini, huko ndio mimi nakwenda kupeleka muhtasari wenu huwa hapa. Hivi sijui kama tunaelewana? Na ule ushauri mlio ushauri nitauandika wapi? Humu ndani.
Hoja zenu mlizotoa zote nimezisikia, lakini pia naamini ofisi yenu itaniletea muktasari wa hoja hizo zote, na ninaahidi kutoa ushirikiano wa kuzisimamia hoja hizo kama mlivyokubaliana kwenye mkutano. Maazimio ya mkutano tutayasimamia.